Nikamuuliza, unasemaje? Akaniambia, umenisikia vizuri. Kama unataka kujua kilichotokea na mengi tu ambayo bado hujayajua kwa sababu hayajatokea, fanya nilichokuambia. Kwa ukali nikamwambia Dula Stumai, vaa nguo yako. Nikainama nikaishika suruali yake aliyokuwa ameivaa, nikaipandisha. Nikamwambia, wewe nitakuzingua sasa hivi. Habari gani hizo unaniletea? Nitakuzingua kweli ujue. Dula Stumai huku akiniangalia kwa jicho la kunimezea mate akasema, hata unizingue vipi bila kunipa hiki ninachokitaka, basi huwezi kujua chochote na utabaki unajishangaa sana, na kuna mengi mno ambayo yatakushangaza na hutokaa uyajue mpaka unakufa. Nikawa nipo kimya. Dula akaniambia, tatizo lako unajishtukia, sijui cha ajabu nini. Halafu unatakiwa ujue dunia ulioiacha wakati unakuja kuniibia hivi vitu vyangu sio dunia hii tulionayo. Hizi ni zama za mwisho, sio zama zile. Vitu kama hivi siku hizi wala sio dili, ni vitu vya kawaida tu, yani kawaida kabisa, fresh tu. Wewe unadhani hata Bilo angenichukua kuja kulala na mimi huku nyumbani kwake kama kungekuwa hakuna anachofaidika nacho? Nikashtuka na kushangaa kusikia vile. Nikamuuliza Dula, kivipi? Mbona sikuelewi? Dula akainuka kutoka kwenye kile kiti alichokuwa amekalia, akapiga hatua akaenda kufungua drawer kwenye kimeza cha TV, akatoa kichupa cha mafuta na kiboksi kidogo. Akaniambia, unaona hii? Bilo mwenyewe haya ndiyo mambo yake. Dunia ishakuwa nyingine hii. Wewe leta leta uoga wako, watu watakuwahi. Nikamwambia, sikiliza wewe, mimi nilikuibia wewe na sijui kinachoendelea. Najikuta nipo miaka 22 mbele, halafu nakuuliza unipe maelezo, unaniletea mambo ya kijinga. Unijui kumbe wewe? Ngoja nikuonyeshe. Nikainua kiti cha plastiki alichokuwa amekikalia Dula, nikaanza kumpiga nacho huku nikimwambia utanieleza. Dula akawa anajikinga huku anasema subiri, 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 subiri. Akawa anaingiza mkono mfukoni kama anatoa kitu. Nikaacha kumpiga, nikawa naangalia kutaka kuona anatoa nini. Kuangalia akatoa kitu kama karimoti kadogo, akanigusisha nacho kwenye mkono. Nikaanguka chini, nikahisi mishipa yangu yote ya mwili imepigwa shoti. Nikawa nataka kuinuka lakini siwezi, viungo vyangu vyote havina nguvu. Dula Stumai akaniambia, nimekuambia ulimwengu umeshabadilika, hakuna mtu mwenye muda wa kupoteza nguvu zake kupigana na mtu. Haya, niambie sasa, hapo ulipo huwezi kufanya chochote mpaka baada ya dakika 10. Hii inaitwa NVT, Nerves Variation Teaser. Nikikupiga shoti na hii inaua mifumo yako yote ya hisia kwa dakika 10. Kwa hiyo hapa nina uwezo wa kukufanya chochote. Hii ndiyo inatumika sana kubakia wanaume zama hizi tulizonazo. Zama hizi usijitie urijali wa kijinga. Adhabu kubwa kwa rijali Ni kuutoa urijali wake, na kuna njia nyingi tu za kutumia kama hizi kukutoa urijali wako. Kwa hiyo kuwa makini. Mimi natoka na kuacha hapa, sababu siwezi kukulazimisha unifanye ninachotaka wakati huwezi kufanya chochote hapo ulipo. Nilipata starehe kidogo usiku wa jana. Bilo alinihudumia, lakini najua wewe una nguvu kuliko Bilo. Ndio maana niliitaka huduma yako pia. Kwa kuwa umekataa, sawa. Utakapokuwa tayari kutaka kujua kilichokukuta baada ya kuniibia, utanitafuta unipe ninachotaka, ili na mimi nikueleze unachotaka. Dula Stumai akapiga hatua, akafungua mlango, akatoka, akaondoka. Mimi mwili wangu wote nikawa na uhisi umekufa ganzi. Mwili wangu wote nilikuwa na uhisi kama unatembelewa na sisimizi. Hali ile ikawa inaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, ikaongezeka mpaka taratibu taratibu hisia na viungo vyangu ikanirudia. Nikaanza kujihisi kawaida mpaka nikainuka, nikakaa kwenye kiti cha plastiki. Nilipokaa nikawa na hema tu juu juu. Nikajiambia kama zama hizi kuna teknolojia kama ile, basi hizi sio zama za ubabe wa kijinga. Nikawa nasikia kiu sana, kiu kikali mno. Nikajiuliza ni ile shoti ndio inanikausha maji namna hii. Pale sebuleni kwa Bilo kulikuwa na viti viwili vya plastiki na meza yake ya plastiki, na kulikuwa na meza ya TV na TV kubwa sana nyembamba mno ambayo imejaa ukuta mzima. Halafu kwa pembeni kulikuwa na kifriji. Basi nikainuka nikasogelea ile friji nikafungua. Kufungua nikakuta kuna madumu mengi sana ya maji yamejaa friji nzima. Madumu yale ndiyo yalikuwa kitu pekee mule frijini. Basi nikachukua dumu moja. Pembeni kulikuwa na glasi kubwa. Nikachukua glasi, nikamimina maji, nikanywa. Nikanywa glasi moja na nusu, sababu nilikuwa nina kiu sana. Baada ya kunywa, nikajiambia niondoke au nimsubiri Bilo. Kisha nikajiuliza, na hata nikiondoka naelekea wapi? Nyumbani kwa dada Mwanamkasi au naenda kwa Sara? Nikajiambia sijui hata pa kwenda. Nikawa nimesimama na angalia angalia vitu pale kwenye meza ya TV. Nikafungua ile drawer kuangalia yale mafuta na kile kiboksi alivyonionyesha Dula. Wakati naendelea kuangalia, nikaanza kujisikia kama mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio sana. Nikawa nasikia hali kama ya kupiga chafya inakuja. Inakuja kabisa kama chafya. Najiandaa kupiga chafya, halafu inakata. Basi kusoma kile kichupa cha yale mafuta kilikuwa kimeandikwa excessive sex oil. Nikashtuka, nikajiambia ina maana kuna uwezekano Bilo akawa kweli anafanya michezo michafu na hawa watumiaji wa loop. Nikaangalia kile kiboksi kilikuwa kimeandikwa Extra Man, na ndani ya kile kiboksi kulikuwa na vikitu kama vipipi. Nikawa na vinusa vile vipipi, vilikuwa vinanukia harufu nzuri sana za ladha za matunda. Nikajiambia kama kweli Kile alichosema Dula kuwa Bilo alimburudisha usiku wa jana, basi Bilo atakuwa amezingua sana. Kutembea na Dula amezingua mno. Hali ya mapigo yangu ya moyo kwenda mbio ikawa inazidi kuongezeka. Nikawa naanza kuhisi kama mchanga ndani ya macho yangu. Nikawa nafikicha, lakini hali ya kutaka kupiga chafya ikawa inanifanya nazubaa na ganda kama ninaisikilizia chafya halafu haiji. Nikawa najishangaa, nikaanza kujiuliza hali gani hii, mbona sijawahi kuisikia? Nikaanza kusikia hali ngeni kabisa kichwani mwangu. Mwili wangu nikawa nauona kama unaelea. Nikajiuliza, au maji niliyokunywa sio maji? Nikapiga hatua kusogelea lile friji, lakini sikufanikiwa kulifikia. Nikasizi, nikakaa chini, nikawa kama sioni vizuri. Nikawa natoa macho yangu kwa kuyakaza ili nione. Mwisho nikaanza kuona kiza. Ikabidi nijilaze chini sakafuni, angalau kutafuta balance ya mwili wangu. Nikalala kabisa, nikazima. Kuja kuamka nikajikuta nipo mule chumbani kwa Bilo, lakini nilikuwa nina kiu kikali zaidi ya kile nilichokuwa nacho mwanzo. Halafu kichwa changu kilikuwa kizito sana. Nikajiambia inabidi nifungue mlango nitoke mule ndani kwa Bilo, niondoke nikatafute msaada wa ile hali ya kiu niliyokuwa naisikia na nijue ni nini kinachosumbua. Hofu yangu kubwa ikawa ni isije ikawa kile nilichokunywa mule kwenye madumu ya maji sio maji ya kunywa. Nikajiuliza au ndio loop. Nikataka kuinuka, lakini nikawa ninazidi kusikia kiu. Kiu kilikuwa ni kikali sana mpaka nikaanza kujihisi kutetemeka. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mtu ambaye simjui, lakini sura yake alikuwa anaonekana ni mtu mstaarabu. Alipoingia akanisalimia, akaniuliza papa katoka? Nikamwambia ndio. Nilipomjibu tu moja kwa moja akafungua friji, akachukua dumu moja la maji, akawa anapiga hatua kutaka kutoka nalo. Nikamuuliza, vipi, mbona unachukua vitu bila taarifa yoyote ile? Akaniambia nimefuata maji ya kunywa, naenda nayo maskani. Akirudi papa, wewe mwambie finisher alifuata mma hapa. Nikamwambia poa. Akafungua mlango akaondoka. Nikajiambia ile shoti niliyopigwa ndio inanifanya na kuwa kwenye hali ya kiu kiasi hiki. Nikajiambia kumbe haya ni maji ya kunywa tu ya kawaida. Basi nikasogelea friji, nikafungua, nikatoa lile lile dumu nililolianza, nikafungua, nikamimina maji kwenye glass, nikanywa. Nikanywa glasi mbili. Nilipokunywa, ghafla kwa mbali nikaanza kusikia hali ile ile ya mwanzo inanijia. Mapigo ya moyo yanaanza kwenda mbio. Baada ya muda tena nikaanza kuhisi chafya si chafya. Nikaanza kuhisi masikio yangu yamekuwa makini sana. Nikawa nasikia mpaka mzunguko wa mashine ya AC ambayo ilikuwa imewashwa mule ndani kwa Bilo. Nikajiambia mbona hii sio kawaida.
Mara macho yangu nikaanza kuyahisi kama nilivyokuwa nayahisi mwanzo, lakini mara hii mwili ulikuwa una nguvu kidogo. Nikajiambia hapana, kuna haja ya kuondoka mule ndani, nielekee kwa dada Mwanamkasi, ili kama ni ugonjwa yeye ndiyo mtu pekee anayeweza kunisaidia kunipeleka hospitali. Basi nikainuka, nikaanza kupiga hatua kutaka kutoka. Nikasogea mpaka mlangoni, nikafungua mlango. Mwanga wa nje ulivyonipiga machoni, haraka nikaufunga mlango kutokana na hali niliyoisikia machoni mwangu. Macho yangu yakaanza kutoona vizuri kama mwanzo, lakini wakati huu nilikuwa sioni kabisa. Nikawa nafumbua macho na yakaza mpaka mwisho kutaka kuona, lakini hakuna nilichokuwa naona. Nikaanza kutokwa na jasho mwili wote. Nikawa nasikia kila kiungo changu cha mwili na kihisi kama kimechangamka. Nikajiambia hapa inabidi nijikaze tu nitoke humu ndani. Nikajiambia hakuna namna. Basi nikausogelea mlango, nikataka kuufungua. Kabla sijaufungua mlango, mlango ukafunguliwa. Akaingia Bilo. Alivyoingia tu na kuniona akashtuka sana. Nikamuuliza, vipi, mbona kama umeshtuka sana? Akaniambia, hapana, sikutegemea kuwa muda wote huo ningekukuta ukiwa bado upo humu ndani, halafu upo peke yako. Sikutegemea kabisa. Nikamuuliza, kwani saa ngapi saa hizi? Bilo akaniambia saa 12 kasoro. Nikashtuka. Nikamuuliza, saa 12 jioni? Akaniambia ndio. Nikamwambia, ina maana nimekaa humu ndani kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa hizi? Bilo akaniambia ndio. Nikajiambia, ina maana kwangu mimi masaa yameenda haraka haraka hivyo. Bilo akasogelea friji, akalifungua, akaangalia, akachukua glasi niliyonywea maji, akaiangalia, akataka kuniongelesha lakini akasita, akafunga lile friji. Mimi hali yangu bado ikawa ni ya kuchanganya. Nikaanza kuihisi ile hali ya kama nipo angani naelea, lakini kwa wakati huu ilikuwa ni kwa kiwango kikubwa sana, lakini nilikuwa najihisi utulivu sana wa akili. Nikatulia, nikawa na enjoy ile hali. Bilo akawa anahangaika na mambo yake mule ndani bila kunisemesha chochote. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mwanaume mmoja, akaanza kufoka kwa hali niliyokuwa naihisi, wala sikuweza kusikia alikuwa akifoka kuhusu nini, lakini nilikuwa namsikia kabisa kuwa anafoka. Baada ya muda, Bilo naye akaanza kufoka, akawa anaongea kwa sauti ya juu, wakawa kama wanagombana. Kidogo nikaona wameanza kushikana kama wanapigana. Akili yangu ilikuwa inataka kuwasemesha, kuwauliza wanagombania nini na kuwasihi waache kugombana, lakini jinsi nilivyokuwa nahisi sikuweza kabisa kutoa sauti. Nikaona ugomvi umekuwa mkubwa sana. Mwisho yule jamaa akafungua friji, Akachukua lile dumu la maji nililolifungua mimi, akachukua glass akaanza kunywa. Akanywa kama glasi mbili hivi. Kisha akavuta kiti cha plastiki akakaa, akawa anahema juu juu kama anayepoza hasira zake. Bilo akawa amesimama ameegemea ukuta, anamwangalia tu yule jamaa. Yule jamaa akawa ametulia na Bilo naye akawa ametulia. Mimi nikawa bado nipo kwenye hali niliyokuwa nayo, hali ya kusikia utulivu sana wa akili na utulivu mkubwa wa moyo, hali ambayo sijawahi kuisikia kabla. Nikadumu kwenye hali ile kwa muda kidogo, lakini uwezo wangu wa kuona ukawa unafifia kadiri muda unavyozidi kwenda. Nikawa kila nikikaza macho kuangalia sioni. Nikarudi kuto kuona kabisa kama mwanzo nilipofungua mlango na kupigwa na mwanga. Nikawa sioni kabisa. Nikawa nasikia sauti za Bilo na yule jamaa wakizungumza, lakini nilikuwa nikizisikia kwa mbali sana, na nilikuwa nikisikia sauti wakizungumza, lakini nilikuwa hata sielewi walichokuwa wanazungumza. Nikadumu kwenye hali ile. Ghafla nikazima. Sijui nilizima kwa muda gani, lakini kuja kuamka nikashtuka kumuona Bilo akiwa anamuingilia yule jamaa waliokuwa wanagombana kinyume na maumbile. Yani walikuwa katikati ya tendo. Haraka nikainuka. Kuinuka nikashtuka kujikuta nikiwa sina nguo hata moja. Nimevuliwa nguo zote, nipo uchi wa mnyama. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.